Moja moja baada ya kuona hao wanapata 1000 moja. Umeona? Kwa ndio hivyo, ndio maana
Kusitisha huduma.
Sisi tuna TRA ya kutoka Tunduma Mkutano. Kero kubwa inayoniumiza kichwa na kunisumbua kichwa changu ni kuhusu bajaji. Bajaji imekuwa ni changamoto kubwa ambayo nayo pia inaonekana kama imepewa TRA ya kutoka Tunduma Mkutano. Najua bajaji ni ruti town ambayo inastika halmashauri ya mji, lakini kinachonishangaza bajaji nayo pia tumekuwa tunafika nazo mpaka kilomita 100, kilomita 70, kilomita 50. Watu waambie bajaji mwisho wao ni wapi, ili na sisi tuweze kugawana ajira za papo kwa papo. Kwa tunaomba kwa hili tunahitaji msaada kutoka kwenye nguvu ya serikali. Hatuwezi kutumia mkono wa mgomo kwa sababu bajaji ni wengi kuliko sisi.
Kero ambayo tunakutana nayo katika safari zetu za Tunduma Mkutano ni bajaji. Tunapotegemea tutapata abiria, unakuta wao wameshachukua abiria. Kwa hiyo kimsingi tunafika hapa hatuna abiria, na tunapoondoka hapa tunategemea tutapata abiria njiani, lakini hatupati abiria. Kwa hiyo tunakosa kufanya kazi sawa sawa inavyotakiwa. Tunafika hapa hata hela za mafuta tunakuwa hatuna. Kwa hiyo tunafika mahali unakuta kama kazi inakuwa chungu sasa.
Majina naitwa Idi Abubakar Sambo, ndo mwenyekiti wa madereva Tunduma Mkutano. Kero hii nimeishughulikia. Kwanza tulienda kwa DTO, tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Lakini baadaye akasema bwana all and all, yani vyote, yani yote tena yote, mimi bajaji siwezi nikazikataza, zitaendelea na mimi ndo nilioziruhusu, na nyie kama mnaona bajaji zinafanya kazi, nyie uzeni hisi zenu mkanunue bajaji. Kikweli majibu hayakuwa ya kiungwana. Tumeshahangaika sana sana. Kila siku tukienda huku, tukienda kule, majibu yanakuwa ni empty, hamna kitu yani. Kwa kifupi sisi kinachotuuma zaidi ni hicho tu kwamba kuna sheria tunaijua kabisa, hii ni sahihi kabisa, hii sheria inatakiwa ifuatwe. Lakini mwisho wa siku wale wale wanaosimamia hiyo sheria wanaifumbia macho na kuiangalia tu, watu sisi tuendelee kuumia. Sisi kikubwa tunachoomba wahusika wa hili jambo. Hapa kinachotokea kikubwa ni kwamba wanataka tuchonganie sisi na wabajaji. Kwa sababu mwenyekiti wa bajaji kuna siku alisadiki kusema mkiendelea kutuzuia pale sisi tusipakie, sisi ni wengi kushinda nyie. Sisi tukija hapo tukiamua kuleta fujo nyie hamtuwezi. Nikamchukulia mwenyekiti kwa udhaifu wake wa maneno, kama binadamu hawezi kuwa ni mkamilifu. Aliongea pasina kujitambua.
Kwa majina naitwa Imamu Abdalla Athmani, ndo mwenyekiti wa madereva bajaji wilaya ya Momba. Haya malalamiko ya watu wa Haisi sio ya kweli, kwa sababu wao wenyewe wanaingilia ruti nao pia za watu, kwa sababu wanaingilia ruti za watu wa mabasi, sababu wao hawaruhusiwi kufika Laela, lakini wao wanafika mpaka Laela. Lakini swala la bajaji kufika labda huko wanaposema wao ni waongo, kwa sababu huko huko wanapozikuta bajaji unakuta bajaji ni za huko huko. Ndarambo kuna bajaji za kule kule, wamiliki wa bajaji ni wa kule kule na zinafanya kazi kule kule Ndarambo. Isanga pia pana bajaji, wamiliki wa bajaji wanakaa Isanga na wanatumia bajaji zao Isanga hiyo hiyo, si ndio? Hizi za Tunduma zinafanya kazi Tunduma hii hii. Hao watu wa Haisi ni waongo. Sijawahi kukaa na watu wa Haisi hata siku moja kujadiliana hilo. Kwa sababu sisi na watu wa Haisi wana chuki binafsi tu na sisi.
Kwa mfano, kwa mgogoro huu ambao wanazungumzia Wahaisi, mimi naona kwa upande wao Wahaisi kama Wahaisi wajitetee tu wao kama wao, lakini wasituingilie sisi, kwa sababu na sisi LATRA wametufikishia Mzumila, lakini pia wameturuhusu kuchukua LATRA ambayo itatoka Mzumila kwenda kituo kingine. Kwa maana yake utakayemkuta huko ana LATRA inayomruhusu yeye apige ruti ya pale kilomita 10 kutoka pale kwenda huko anakoenda.
Mimi nafikiri watu wa bajaji na watu wa Haisi sio Tunduma, hatujaielewana nao hao watu. Wenyewe washaziona bajaji kwamba zimekuwa ni tatizo kwao. Na bajaji sio kwamba zinaingilia ruti za watu wa Haisi. Bajaji siku zote ukizifuatilia zenyewe zinachukua watu kutoka barabarani zinaingia ndani ambako Haisi hawafiki.
Kwa hiyo maelekezo yetu kama serikali wilayani Momba, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameomba leseni kufanya kazi hiyo, waendelee kutoa huduma. Ikiwa kuna mtu anaona hawezi kabisa kutoa huduma, asihamasishe Wengine wasitoe huduma. Badala yake yeye ndio aweke gari lake nyumbani, aache wengine waendelee kutoa huduma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.